Niwashukuru sana kwa juhudi kubwa mnaoendelea kuifanya katika mustakabali wa maendeleo wa manispaa yetu ya Tabora, wa mkoa wetu wa Tabora. Ndugu zangu wana Tabora, kama mnavyofahamu, mimi nikiwa ninahudumu katika ofisi ya rais mwenyewe, ambayo nikiwa msaidizi wake wa karibu, Mheshimiwa Rais ajenda yake ya kwanza anawaeleza kwamba watu wa Tabora hatowaangusha kamwe. Hii ndiyo ahadi ya Mheshimiwa Rais. Na mimi amenituma kwa sababu ofisi yangu, wizara yangu ni wizara ya wananchi inayogusa mustakabali wa wananchi katika mambo mengi. Ndio maana muda wote utakuwa niko barabarani kuhakikisha yale Mheshimiwa Rais aliyoyaelekeza lazima yasimamiwe. Katika hili tuna kila sababu ya kuendelea kumwombea sana rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa anayofanya ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi leo hapa nimekuja kuangalia mtandao wa barabara. Nchi yetu ina mtandao wa barabara zile zilizo katika mamlaka ya serikali za mitaa zinazosimamiwa na TARURA, ambayo urefu wake takriban kilomita 108.9, na zile barabara kuu na barabara za mikoa takriban kilomita 35,000. Kwa hiyo upande ambao mimi nasimamia wa kilomita 108.9 ndiyo kazi tunayofanya chini ya TARURA, ambayo mimi katika ziara yangu ni miongoni mwa miradi naenda kuikagua. Nimepita maeneo mbalimbali, lakini katika watu wanapaswa kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na watu wanapaswa sana kumshukuru Dr. John Pombe Magufuli ni ninyi ndugu zangu watani wangu wa Tabora. Ninyi mmepata bahati. Mheshimiwa Rais alinielekeza kuhakikisha kwamba tunaimarisha miji yetu itakate na ifanane vizuri. Alituelekeza na ikatafutwa fedha katika miradi mikubwa mitatu. Mradi wa kwanza unaitwa mradi wa DMDP ambao unagusa jiji la Dar es Salaam, ambao bajeti zake takriban shilingi bilioni 660 imewekezwa kuwekeza kubadilisha viunga na maeneo ya jiji la Dar es Salaam, ujenzi wa miundombinu ya barabara, utengenezaji wa mitaa, utengenezaji wa mitaro, sehemu zilizojengwa squatter zingine kuzivunja, utengenezaji wa masoko na stendi za aina mbalimbali. Huu ni mradi ambao Mheshimiwa Rais ambao yeye alielekeza shilingi bilioni 660. Mradi mwingine wa pili umegharimu takriban shilingi bilioni 840. Mradi huu umegusa katika miji minane: mji wa jiji la Dodoma, jiji la Tanga, jiji la Mbeya, jiji la Arusha, jiji la Mwanza, Mtwara Mikindani, Ilemela pamoja na Ujiji kule Kigoma. Ndio maana juzi nilikuwa nikizindua mtandao wa barabara za lami katika mji manispaa ya Kigoma Ujiji. Huu ni mradi wa pili, lakini mradi wa tatu ni ule mradi unagusa maeneo yote yenye manispaa na halmashauri ya mji, ambayo hapa unapata maeneo takriban 18. Hapa ndio watu wa Tabora mpo katika mradi huu. Mradi huo umechukua bajeti yake zaidi ya shilingi bilioni 600 kuenda kujenga mtandao wa barabara za lami na kuimarisha maeneo hayo. Ndio maana leo hii ukienda Mpanda, ukienda Sumbawanga, ukienda Songea, ukienda Lindi, ukienda Bariadi, ukienda Musoma, ukienda Iringa, ukienda Moshi, ukienda Korogwe, hali kadhalika ukipita Singida mpaka unafika hapa Tabora mjini, ni mradi huo unatekelezewa. Miradi hiyo yote zaidi ya shilingi trilioni 2.1 zimewekezwa kuimarisha miundombinu ya barabara ya lami. Na mimi nimekuja hapa kuja kuangalia barabara zilizotengenezwa, ambao mkuu wa mkoa wa Tabora anasema ukifika Tabora kama umefika Toronto. Ni kazi ya ofisi yangu kuhakikisha miundombinu hiyo inaimarika. Siku tatu zilizopita nilikuwa pale Sumbawanga, nikapita na Mpanda, na juzi nilikuwa Kigoma, jana nilikuwa kule Bukoba, na vile vile nikapita Chato na Geita, na leo niko hapa. Mkuu wa mkoa wa Tabora na wenzako wa Tabora hapa, Naomba niseme zoezi la kutembelea mtandao wa barabara za lami hapa Tabora nimeridhika nao, mmefanya kazi nzuri sana. Mimi naamini wakazi waliozaliwa Tabora wakapata fursa ya kwenda kufanya kazi nje ya nchi, walioenda mwaka 2010 mpaka 2012 na 13 na 14, na kama hajarudi, akirudi mwaka 2020, akija kutembelea, akishuka hapa Tabora, wengi wao inabidi muwaelekeze mitaa yao walipokuwa wanaishi, wengi watapotea. Ninaamini walitoka katika mitaa hii, mitaa ikiwa na vumbi. Leo hii watu wa Tabora mnapita katika barabara nzuri, ni maelekezo ya Dr. John Pombe Joseph Magufuli katika serikali yake. Niwapongeze sana watu wa Tabora, mna barabara nzuri sana. Na hili niseme, kiongozi wetu wa chama umekuja hapa, sisi mmetutuma, ninyi ndio wenye mamlaka. Naomba niwaambie, ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 iliyonadiwa kwa wananchi, sisi jukumu letu ni kuitekeleza. Na mwenyekiti, naomba nikwambie tumeitekeleza na tunatekeleza ilani kwa nguvu hii yote. Ndugu zangu, haya mafanikio yote hayawezi kupatikana bila kuwa na kitu kinaitwa good leadership. Bila kuwa na uongozi bora huwezi ukapata mafanikio haya. Rais Magufuli ametuonesha nini maana ya hisani. Watanzania mlifanya hisani kumchagua Dr. John Pombe Magufuli siku ya tarehe 25 Oktoba mwaka 2015. Haya ndiyo matunda yake ya kupata kiongozi bora ambaye leo hii maeneo yamebadilika. Mkuu wa mkoa wa Tabora, katika manispaa yako ya Tabora, naomba nikwambie barabara mlizozijenga mimi nimeridhika nazo baada ya kutembea leo hii.